Maandamano ya leo katika kaunti ya Nakuru yamedhihirisha ukatili, ukiukaji wa sheria na zaidi utumizi wa nguvu kupita kiasi na maafisa wa polisi. Mbona mwanahabari aliyevaa nguo rasmi za kumtambulisha kama ripota umpige risasi? Na si risasi moja, risasi tatu pajani. Alijigaragaza chini sakafuni kwa uchungu aliyokuwa akihisi baada ya risasi ya kwanza, ila hilo halikutosha. Alipigwa nyingine mbili. Ukatili ulioje! Maswali ni mengi zaidi ya majibu. Je, alikiuka sheria gani kukusanya taarifa za maandamano? Ilikuwa bahati mbaya ama kusudi? Ilikuwa amri ya nani? Mwenyekiti wa muungano wa wanahabari nchini tawi la Nakuru, Joseph Openda, ameshtumu tukio hilo akisema licha ya kufanya maandamano ya amani, visa vya majeruhi bado vinaripotiwa.
Police officers appear like they seem to be targeting journalists who are in the line of duty. We've been receiving complaints from our members that they've been receiving threats from these officers when they are covering these demonstrations. We are wondering why should a police officer target a journalist who is doing her work of informing the republic when she is not the one doing the demonstration. Our members were well identifiable because they are wearing their jackets. Others were carrying their tools of trade. So it was easy for this officer to identify this journalist, but this particular rogue officer thought it wise to focus his energies on our member, which is something that we really want to condemn.
Baraza la habari eneo la Bonde la Ufa limeshtumu serikali kwa kumlenga mwanahabari huyo.
I want also to remind the regional police commander, the county police commander, and even the OCS that they subscribe to the provisions of the National Police Service Act, which actually requires that every bullet that is shot must be accounted for.
Kwa sasa Wanjeri anapokea matibabu katika hospitali kuu ya kaunti ya Nakuru baada ya kuhamishwa kutoka hospitali ya Valley ambako sasa madaktari wanamwandaa kabla ya kumfanyia upasuaji. Majibu Kitsao, Runinga ya K24.